Ni vipi, mambo ni gani wewe mfuatiliaji wa chaneli yako hii bomba kabisa ya Bongo Matukio, na huu ni wasaa mzuri wako wewe shabiki yetu kuweza kupata update pamoja na taarifa zote ambazo zinazidi kutrendi na kulindima huko kwenye majukwaa tofauti tofauti ya mitandao ya kijamii kama vile Facebook page, Instagram pamoja na X, ambako kumekuwa na mambo mengi sana. Mashabiki kutokea kwenye klabu mbalimbali hapa nyumbani Tanzania wamekuwa wakiyazungumza na kuumana. Sasa kubwa ni sakata la Haji Sunday Manara. Huyu alikuwa ni msemaji wa timu ya Simba Sports Club miaka kama mitatu iliyopita huko nyuma, lakini baada tu ya kuondoka Simba tulimuona Manara akiweza kupiga kazi zake pale klabuni Young Africans, lakini sasa hivi Manara amekutwa na jambo zito kidogo kichwani kwake, linamsumbua sana. Jambo hilo sio lingine isipokuwa matarajio yake yameenda ndivyo sivyo, vile ambavyo alivyokuwa akifikiria mambo yamekuwa tofauti kabisa, kwa sababu Manara tunajua alikuwa ni msemaji mwenye hadhi kubwa kabisa kwa upande wa Young Africans, lakini sasa hivi kutokana na yale yote yanayoendelea kujiri kwamba Ali Kamwe ameweza kushika nafasi hapo, hivyo basi inakuwa ngumu kwa yeye kuweza kurudi kwenye ile nafasi, na ndio maana kulikuwa na uvumi uliodai kwamba Haji Manara muda wowote ule anarejea klabuni hapo Simba. Sasa kwa upande wa mashabiki wa Simba, wao wameonekana kuto react vibaya. Baadhi ya watu walifikiri labda mashabiki wa Simba watakuwa na mwitiko mbaya ama wata react vibaya kwa kusikia Manara huenda anataka kurejea klabuni hapo, lakini wao binafsi wameona wakubali tu matokeo yake na kumkaribisha tena nyumbani bwana Haji Sunday Manara, na hii ndiyo inakuwa kama kubwa kwake na ni kama kumtia moyo Haji Manara, kwani tayari Young Africans anaona imeshamtupa mkono na yeye tena kuendelea na Young Africans kwake inakuwa ni kama ndoto na majuto makubwa sana, kwa sababu amekosa nafasi yake adhimu kabisa.